Wanasayansi nchini wamekuwa mbioni kutekeleza vipimo vya kubaini mara moja aina ya virusi vya korona vilivyoathiri mtu aliyeambukizwa.
Hii ni kutokana na changamoto zinazoikumba vipimo hivi ambazo mbali na kuhitaji wataalam, muda unaotumika ni mwingi mno.
Na Mkazo Gunga anaarifu zaidi.
Katika makao makuu ya KEMRI hapa jijini Nairobi, wanasayansi wamejumuisha akili kutaka kufahamu vyema virusi hivi vipya vya COVID-19 ambavyo vimetikisa ulimwengu mzima. Lakini kila unapojaribu ndivyo virusi vya korona pia vinajaribu kuishi kwa kubadili msimbojeni wake. Yaani virusi vya korona vilivyoathiri mtu mmoja huenda vikawa tofauti kabisa na msimbojeni katika mwili wa mtu mwingine.
In terms of virulence, they are called virulence factors in viruses. So if the change is huge enough to form a new protein, then that's a major change, it's a major mutation. And that then is when you hear about the various variants.
Naam, siku za hivi karibuni Wakenya wamejulishwa kuhusu virusi vya Delta ambavyo vinaaminika kujulikana mara ya kwanza huko India. Awali, janga la korona lilipoanza katika mji wa Wuhan, Uchina, msimbojeni wa virusi hivyo vilikuwa Alpha, kisha virusi vya Beta, Gamma na Delta, na sasa kuna vipya vijulikanavyo kama Lambda ambavyo vimeonekana katika mataifa 30 kufikia sasa.
Yeah, that's
Ni kwa sababu hii ambapo shirika la KEMRI limeamua kufanya mfumo wa genomic sequencing, yani kubaini ni msimbojeni upi katika kila maambukizi katika maabara yao hapa jijini Nairobi, na wanatuonyesha ni jinsi gani.
What happens literally is that you use chemicals to literally chop the genome or the genetic makeup of a microorganism. Then those sizes are aligned through what we call a genome sequencer machine. They are aligned in such a way that you are able to read the genetic code. You uncoil the genetic messages of that organism and you make them linear and you start reading them from left to right, like you would read a textbook.
Mfumo huu wa kubaini msimbojeni na wala sio tu wa virusi vya korona bali pia vimelea au hata protozoa una muhimu gani? Kwa nini Kenya ijitose katika kutumia mfumo huu?
We can test a number of people and say, yes, we have 100 people who are positive. But that is not good enough. We need to know, yes, they are positive, but they are positive of what? So once we capture the variants very fast like this, we are able to tell that actually this one you need to move with speed and put some containment measures.
Ila kinachoonekana kuwa kikwazo kwa taifa kutumia mfumo huu ambao unaonekana kuwa wenye matokeo bora zaidi iwapo Kenya ni ya kushinda vita dhidi ya COVID-19 ni mfumo wenyewe huchukua hadi siku 5 ili kutoa majibu. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.